Inaitwa salatu al-awwabin kwa khilafu kwa wanawazuoni. Wengine wamesema salatu al-awwabin ni swala ya dhuha kwa khilafu kwa wanawazuoni. Wengine wamesema salatu al-awwabina ni baada al-maghrib rakaa mbili. Wangapi Waislamu waswali hawahuzuniki? Baada al-maghrib rakaa mbili. Ukiswali rakaa mbili kuna rakaa 20 baada al-maghrib. Wamesema wengine ndio salatu al-awwabina hiyo. Kuna rakaa 20 baada al-maghrib. Lakini kwa uchache wake rakaa mbili. Ammar ibn Yasir anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man salla ba'da al-maghrib sita rak'atin ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr. Mtu atakayeswali baada ya maghrib rakaa sita yanasamehewa madhambi yake. Baada ya maghrib rakaa sita, sita rakaat, ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr, hata kama madhambi yake yatakuwa ni povu la bahari. Kuna madhambi ambayo ameyafanya. Tunafanya madhambi wal iyadhu billah. Macho yanafanya madhambi, masikio yanafanya madhambi, kila kitu kinafanya madhambi, mikono inafanya madhambi, miguu inafanya madhambi, Mungu atusiri, tupu zinafanya madhambi wal iyadhu billah. Ofa baada ya magharibi swali rakaa mbili. Unaweza, una nguvu, una nashati. Kuna mipira, kuna vidudu gani? Maana wengine nashati yao kwenye mipira, akisikia leo kuna mpira mchangamfu. Akisikia leo kuna mpira, kuna timu fulani inacheza, atapata uchangamfu. Sio uchangamfu asome Qur'ani wala asikie maneno ya Mungu. Siku una nashati utaswali rakaa 4, rakaa 6, rakaa 8, rakaa 10, 12 mpaka 20. Lakini huna uchangamfu, swali rakaa mbili. Man salla ba'da al-maghribi sita rakaatin ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr. Raka sita imeshindikana mbili, yanasamehewa madhambi yako hata kama yatakuwa ni povu la bahari. Maana yake povu la bahari halikauki. Linalokuja sasa hivi sekunde hii tofauti na linalokuja zingine, linalokuja baada ya sekunde tofauti na linalokuja zingine. Na wewe hata kama utakuwa unafanya madhambi kiasi hiko, wala iyadhu billah, haya madhambi madamu yasiwe makubwa tu, yanapuputika, yanamung'unyika, yanafutwa na rakaa gani? Rakaa baada al-maghrib. Na ndio kwa kauli ya Abdullah ibn Abbas, ile aya tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum, wanaziweka mbali mbavu zao, anil madaji, kuziweka mbali na vilalo vyao, wanaacha vilalo vyao wanaswali. Abdullah ibn Abbas kwa kauli yake yeye kutoka kwa Mtume anasemaje? Akasemaje? Hiya salatun ma baina al-isha'ain fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari wa tuhadhibu akhirah. Yeye anasema hivi Abdullah ibn Abbas anasema hii sio lazima usiku uamke usiku, ukiamka usiku fabiha wa ni'ma, alhamdulillah, hani lak. Ukaamka usiku kanaona na Mungu, alhamdulillah. Lakini yeye anasema hii ni rakaa baada ya maghrib, hiya salatun ma baina al-isha'ain, ni swala ambayo kati ya isha mbili, min babi taghlib, yani magharibi na isha katikati, baada ya sala maghrib. Fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari, hiyo swala inaondoa porojo na pumba za mchana, ufedhuli, ubaradhuli, laghau ulizokaa kijiweni ukazungumza, ulizokuwa umeenda umekaa sehemu ukasikiliza, ulizokuwa umeangalia katika simu yako, upumbavu, ufuska, usharati, uchafu. Hii sala baada magharibi inafuta. Tadhhabu bimalaghati an-nahar, zile laghau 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 za mchana. Sio hivyo tu, watu hadhibu akhirah, na inamsafisha mtu mwisho usiku, na yale ya usiku nayo yanafutwa na sala hii baada ya magharib, ma baina al-isha. Lakini wangapi? Wangapi wapo, lakini wangapi wanaojuta kama mtu hajaswali? Au kwa mtu mwenye akili, al-uqul as-salim, akili iliyosalimika kabisa, sadiqu tawajjuh ila Allah, ana nia kuelekea kuwa karibu na Allah, atakubali mpite ila rakaa siku mbili siku tatu, rakaa mbili tu. Sasa hawa maswahaba walikuwa wanahuzunika, wanarudi wapi? Wanarudi kule kwa sababu umra mwaka mmoja wamekosa, wana majonzi, mpaka Mungu akajua kwamba hawa kweli wana majonzi, akaiteremsha sura kwa ajili yao, inna fatahna laka fathan mubina. Ndio hiyo, wana majonzi. Ukiswali baada ya alfajiri, ukaswali baada ya swala alfajiri, ukaswali ukachukua baada ya kuswali alfajiri ukakaa pembeni, riwaya zimekuja tofauti, ukaangalia saa baada ya jua kuchomoza ukaswali rakaa mbili, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi bila shaka.
Rakaa mbili, rakaa mbili. Man salla salata subhi fi jamaa thumma qada hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kutibat lahu ka ajri hajjatin wa umratin. Riwaya nyingine tammatin tammatin tammatin. Man salla salata subhi fi jama'atin. Riwaya nyingine man salla subha, hakuna fi jamaa. Riwaya tofauti. Sawa sawa utaswali jamaa, sawa sawa utaswali nyumbani kwako. Riwaya iliyokuwa maarufu labda tunaijua sana ya kuswali jamaa. Hapana, tusizifunge fadhila za Allah. Uswali jamaa au uswali nyumbani kwako, baada ya kuswali kaa pale uliposwali, inapendeza zaidi. Kaa, tulia, wala usitoke ukahangaika. Tulia hapo hapo, angalia jua likishachomoza, swali rakaa zako mbili. Hata ikiwa saa moja, saa moja, saa moja kasoro dakika 10 tayari. Lakini ukasubiri saa moja kamili, moja na robo, sio mbaya, unaswali ishraq. Kwa waliosema ishraqi, kwa waliosema duha, tuache khilafu wanawazuoni. Almuhimu wewe swali. Kuna wengine wamesema ishraqi ndio duha na duha ndio ishraqi. Hizi ni khilafu zao, tuache. Lakini swali hapo na kuna ubaya gani ukaswali ishraqi na duha? Kuna ubaya gani? Ukasema ni swali ishraqi halafu baadaye ni swali duha. Kuna ubaya gani? Ukazifanya zote ni ibada. Kuna ubaya gani? Au masahaba anahuzunika kwa sababu ya umra. Piga zote mbili, unapata huku na huku. Jiwe moja ndege wawili. Atakaye swali pale jua likachomoza akaswali, Mtume anasemaje? Anaandikiwa malipo ya kama mtu alienda kuhiji na umra yaliyotimia, yaliyotimia. Hadithi sahihi. Miongoni mwa waliosahihisha bwana mkubwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, wala haina shaka, na waliopokea hadithi wa kweli vile vile. Kwani unatoa wewe mpaka unakuja kusema mtu aliyekwenda hija na umra nipate malipo kama yangu mimi niliokaa msikitini? Anatoa Mungu, na aliyesema ni Mtume Muhammad. Haongopi. Ma yakhruju min famihi illa sidq. Kinywani kwa mtume hakutoki isipokuwa ukweli. Mmoja alikuwa anazungumza mtume, anaandika, anazungumza, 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 anazungumza. Akafika kwenye ibara, alipozungumza neno Abdullah ibn Amr ibn al-As akasita kuandika. Watu wanaandika, lakini wanaandika kwenye majani, kwenye nini wanaandika andika. Mtume akamwangalia akajua.